Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hapa ni Yoven TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kutoka hapa hapa Yoven TV, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe ni wa thamani zaidi. Na leo hii tunaenda kukupa taarifa nzuri na taarifa zenye uhakika kuhusiana na mchezaji Khalid Aucho. Khalid Aucho bwana, inaonekana kuwa kuna mchezo ambao unazungukwa hapa kati. Khalid Aucho tetesi yake kubwa ni kwamba anaelekea Singida Black Stars, lakini za ndani kuwa Khalid Aucho hajaachana vizuri na Young Africans. Ikumbukwe Khalid Aucho ni mchezaji ambaye amemudu kucheza katika eneo la kiungo kwa muda mrefu zaidi ndani ya Young Africans, na ameweza kuonyesha makeke makali na ameweza kuonyesha pia kiwango kizuri katika timu ya Young Africans. Hivyo basi toka aondoke hakuna kilichowekwa wazi. Je, ni kipi kilichomfanya aachane rasmi na Young Africans? Kwani kwa upande wa maslahi Young Africans wapo katika hatua nzuri zaidi kiuchumi na wanaweza kumlipa mchezaji yoyote yule ambaye watampenda ama watamtaka kumchukua. Na Engineer Hersi Said alishabainisha kuwa mchezaji yoyote ambaye watamhitaji Young Africans ama atahitajika kubaki ndani ya Yanga watafanya juu chini ili waweze kumbakisha. Lakini kwa upande wa Khalid Aucho imekuwa tofauti kidogo, kwani ameweza kuruhusiwa kuondoka ndani ya Young Africans bila taarifa yoyote muhimu. Je, ni kipi kilichofanya Khalid Aucho aweze kuachana ama kuto kuongeza tena mkataba ndani ya Young Africans? Wengi wanasema kuwa ni utofauti ama mgogoro ndio umeweza kusababisha Khalid Aucho kuto kuongeza tena mkataba. Mgogoro huu ni kuwa Khalid Aucho ameweza kupishana kidogo na viongozi wa Young Africans, na hivyo basi kama ilivyo desturi Young Africans huwa hawana utamaduni wa kumbembeleza sana mchezaji ama kuweza kumuhitaji sana mchezaji, kwani ikitaka kumwacha mchezaji huwa inamwacha hata kama yuko katika ubora wa hali ya juu. Na hivyo basi kwa upande wa Khalid Aucho imeweza kutokea hicho hicho, kwani waliweza kushindana kwa mambo mengi ikiwemo maslahi pia ya mchezaji, ambapo Khalid Aucho alitamani ama alitaka kuongezewa mshahara na marupurupu mengine kibao, na pia Khalid Aucho alihitaji kuongezewa mkataba ambao ungekuwa ni zaidi ya miaka miwili, lakini Young Africans waliweza kugoma, na hivyo basi yeye mwenyewe Khalid Aucho akaona isiwe tabu na hakuweza tena kuongeza mkataba ndani ya Young Africans. Lakini hiyo yote imeweza kufumbuliwa kuwa Khalid Aucho kukubali kirahisi kuondoka ndani ya Young Africans ni msuko wa kitu kipya ambacho kitaenda kutokea kama sio msimu basi ni msimu ujao, ambapo yeye Khalid Aucho anaweza kuonekana ndani ya jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Khalid Aucho anaweza kujiunga na Simba katika msimu ujao, kwani msimu huu hapa inasadikika kuwa ataenda Singida Black Stars, ambapo huko ni kama geresha tu kwa ajili ya yeye kujiunga na Simba. Na hivyo basi huu mzunguko ni kwamba atatoka Yanga ataenda Singida, then atarudi Simba, ambapo huko ataenda kukipiga na mchezaji mwingine ambaye ni Faisal Salum, naye ambaye mzunguko wake na uko hivyo hivyo kwamba Azam FC wamemuongezea mkataba wa mwaka mmoja, ambao mkataba huo utakuwa na utofauti na ule mkataba wa awali wa Young Africans ambao ulikuwa ukiibana Simba kuweza kumchukua mchezaji Faisal Salum kutoka huko Azam kutokana na kile kipengele cha bilioni 1. Na hivyo kwa sasa hivi toka ongezewe mkataba ni kwamba kutakuwa na urahisi, kwani mkataba wa sasa hivi ni mkataba mpya, na hivyo basi yeye kutakuwa na urahisi wa Simba kumsajili. Na kwa upande wa Khalid Aucho naye ni hivyo hivyo kwamba ataelekea Singida Black Stars halafu atarudi kuja kucheza ndani ya Simba Sports Club, kwani kila kitu kilishakamilika. Na kwa upande wa Yanga bado.
Wanaendelea kutupa ndoano ili kuona kama wanaweza kumshawishi tena Khalid Aucho aweze kurejea tena ndani ya Yanga, ila bado mambo ni magumu, kwani Khalid Aucho hajaondoka kwa furaha ndani ya Young Africans. Khalid Aucho alikuwa anaipenda sana Yanga na amecheza Yanga kwa kujitoa na kuhakikisha kuwa anafanya vizuri zaidi na kuitetea nembo ya Young Africans, na ameondoka Young Africans so kwamba hana kiwango ama kiwango chake kimeshuka, la hasha, ila ameondoka tu Young Africans kwa sababu ya maslahi kutofikiwa na migogoro ama migongano na viongozi, na hivyo basi yeye kama yeye Khalid Aucho ameweza kuto kuongeza tena mkataba mwingine. Ameona kuto kuongeza tena mkataba na Young Africans kunaweza kukawa ni jambo la busara zaidi ama linaweza kuwa jambo zuri zaidi kwa upande wake yeye, na hivyo basi kama ilivyo hakuweza tena kuongeza mkataba na aliweza kuwaaga mashabiki wa Young Africans kwa takriban muda wote huu walokuwa pamoja wakicheza ama yeye akicheza ndani ya Young Africans na mashabiki wakimsapoti, aliweza kuwaaga mashabiki hao na kuwatakia mema zaidi. Ila tusubiri, maana bado dirisha la usajili liko wazi. Usajili unaendelea, timu zinaendelea kusajili na timu zinaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu mpya ujao, na hivyo basi Young Africans wako hapa hapa Avic Town ambapo wanacheza na kujiandaa na michuano ijayo hii ya ligi ya NBC, CRDB, Ngao ya Jamii na hata CAF Champions League, na vile vile Simba wako huko Misri kwa ajili ya pre-season, na pre-season inaendelea na Simba wanaendelea kucheza michezo mbalimbali ya kirafiki. Kwa takriban michezo waliocheza hivi sasa inafikia mitatu, na wameshinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja ndani ya Misri wakicheza na timu mbili za Misri na moja ya Saudi Arabia, na kupata ushindi wa mechi mbili na kufungwa mechi moja. Na hivi basi Simba watarejea hivi karibuni kuja hapa Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day, ambacho ni kitu cha kwanza kitakachokuwa kikiwapa maandalizi zaidi Simba, kwani tamasha la Simba Day ni tamasha kubwa na tamasha adhimu. Na kwa upande wa Young Africans wana Yanga Day ambayo pia wataifanya hapa hapa, huku timu zote mbili zikijiandaa na mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utapigwa katika tarehe ya 16 mwezi wa 9 hapa hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Na hivyo basi tutaona kama ni kweli Khalid Aucho atakuwa ndani ya Young Africans tena, na tutaona pia timu inachezaje, kama ni Moussa Balla Conte ama ni Khalid Aucho, japo tetesi nyingi zinasema kuwa GSM amehusika pakubwa katika kuhakikisha anamshawishi tena Khalid Aucho kurejea ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani, kwani hivi sasa mashabiki wengi wamepata dukuduku kuwa Moussa Balla Conte bado hawajamuona kama anaweza kuwa mrithi sahihi wa mchezaji Khalid Aucho, na hivyo basi wengi wamepata wasiwasi kama je, anaweza kuja kuziba pengo lake sahihi. Na hivyo basi wengi wamelalamika juu ya Moussa Balla Conte na kuhitaji uwepo tena wa Khalid Aucho, kwani haiwezekani akaondoka ndani ya Young Africans na kwenda Singida kama hakuna sintofahamu. Na hivyo basi mabosi wanapambana kuhakikisha wanamshawishi tena Khalid Aucho ajiunge na Young Africans ama arudi tena kukipiga ndani ya Young Africans. Na hivyo basi tusubiri ili tuone kama je, anaweza kurejea tena ndani ya Young Africans. Boss GSM anaweza kucheza kama mtu muhimu kumrejesha tena Khalid Aucho. Ikumbukwe kuwa GSM anawekeza vikubwa sana, anawekeza pakubwa sana ndani ya Young Africans na amekuwa akitoa bonus na ofa nyingi ndani ya Young Africans, kwani mchezo kati ya Simba na Yanga alitoa ofa zaidi ya milioni 200 ili kuhakikisha kuwa Simba Sports Club anapoteza na Young Africans anakuwa bingwa.
Hivyo basi usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka la hapa Tanzania. Asante.